Sawa wifi, nimekusikia. Lakini naomba kukuuliza swali moja jingine la kizushi lakini. Mnawasiliana wewe na yeye?
Swala la kumtafuta, mimi huwa namtafuta kwa sababu mimi ndo najua yeye kaondokaje ondokaje. Yaani kifupi uondokaji wake yeye ni mimi tu na yeye ndio watu tunaojua, mimi tu na yeye. Umeona? Ndio najua. Sababu sikutaka kuvunja ahadi ya shemeji.
Sawa wifi yangu. Usijali wifi yangu. Mazali ushanieleza ukweli ulivyo na nimeshakusikia. Basi haina shida. Nashukuru angalau wifi yangu leo huenda nikala.
Wewe kula sasa wifi chakula kikushuke.
Maana sina hamu hata ya kula toka nilipofika hapa.
Yaani wewe wifi kula chakula kikushuke kabisa, yaani kakako mzima wa afya.
Unasema kweli wifi?
Yaani mzima wa afya, hajaenda kufa wala kujiua. Hapana. Yeye aliondoka tu ili hili lipite.
Sawa.
Kwa hiyo wifi yangu mimi naondoka.
Haya wifi, kama uliozungumza ni ya ukweli, kwa sababu kakangu nampenda, unajua yule ni kidonda changu mie.
Yaani usijali wifi yangu.
Haya.
Kwa hiyo wifi mimi naenda bwana.
Haya wifi, karibu.
Haya, asante.
Haya, mimi sinyanyuki shoga yangu, maana ndo unaniona miguu tetele hii.
Haya.
Mama. Mama. Mama.
Yaani wewe mtoto wewe utakuja kuniua wewe.
Wita zaidi ya mara tatu uitiki. Una shida gani mamangu?
Wewe acha tu.
Au ndio wifi yako kasha kuchamba?
Kwa taarifa yako, unanifahamu vizuri. Ataweza kunichamba mie na unanijua vizuri mimi nachambika?
Ndio nashangaa mawazo ya nini hayo? Shangaa.
Mimi huwa sichambiki. Kaja hapa na adabu zake, kanieleza kila kitu, kila kitu kanieleza. Na nimemuelewa vizuri, maana nimempeleleza kila kitu kaniambia. Sasa hapa ndo maana nimebaki nawaza, nashangaa, hata simalizi mwanamke habisi yule.
Mjomba.
Jamani, mpenzi Rina huyo. Nikimwona Rina nakwambia moyo wangu na wewe seka Rina. Jamani. Rina jamani.
Alafu wewe wala ukui.
Rina, yani mimi nikikuona wewe Rina, wewe tena mimi. Sikui kabisa, nakwaga ni mtoto.
No.
Nakwa mtoto.
Nakuona. Yaani unanifurahisha hujui tu. Ona.
Nakwambia. Alafu sasa. Jana nikwambie, jana ilikuwa sio jana, ilikuwaga ni juzi ile. Nikakutana na kale na kwa kiita ka baby ka baby. Ka baby gani? Ka baby kale kajitu nakaona kabisa kanaelekeaga hela huko. Hemu Rina, hemu niangalie kwanza kwa kweli kwa umakini, hemu niangalie kwa umakini Rina.
Nakuona.
Nakupenda.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni nini?
Jamani. Lazima niwe na wasiwasi eti.
Wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitakujibu. Punguza munkari.
Watu pale wanaingiaga na mabodaboda pale. Mabajaji na mabodaboda pale. Na waona hata kabisa wanaingia pale.
Punguza munkari.
Kwa kweli. Nipunguze kweli?
Wewe punguza, mimi nitakujibu. Kwani shida iko wapi?
Jamani. Ningekuwa na kapesa nakwambia ningekununulia hata kandege. Ukanatembea hewani kana kuangalia tu kwa kweli. Haki ya Mungu vile. Wewe Rina ninavyokupenda mimi. Ai jamani.
Kwa hiyo wewe si mimi wacha niwahi. Niende bwana, nachelewa.
Jamani Rina we. Haki ya Mungu. Kuna siku nitaibua haki ya Mungu. Atanijua mtaani hapa. Mimi ndo nasamu. Kwa utanikubali tu kuna siku. Haki ya Mungu wetu. Ai
Fanyeni huko. Huyo Nganya yuko wapi? Nganya! Mbona utoki we mtoto? Funga mlango huo.
Dada, na huyu mke wa mtu unampeleka wapi?
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Huyu si mke wa mtu. Kaa ukitambua huyu si mke wa mtu. Na huyu na huyo bwana ndo chanzo cha kupotea kaka yetu. Au umelisahau hilo? Kibaya zaidi, mkeo kashanambia kila kitu, hakuna kitu alichokibakisha hata kimoja.
Dadangu sawa, lakini kuna mambo mengine dadangu inabidi tuende nayo vile yalivyo, kwa sababu sasa hivi unamchukua huyu unaondoka naye, alafu huko nyumbani unamwacha mume wake, sijui anakaa na nani eh? Kinaendelea nini? Kwa nini usimwache tu hapa? Mimi nitawaangalia.
Upo? Kwa hiyo huyu naondoka naye, naenda naye mjini nyumbani kwangu, na hilo ukae ulijue. Umesikia?
Sawa dadangu, lakini basi mwache akakae kule kwangu. Mimi si baba yake na yeye vile vile eh? Nitamwangalia, kwani kuna tatizo gani? Nini?
Tafadhali usinipande kichwani. Sio tumeelewana? Umenielewa? Hapa sasa mmegombana na mkeo. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kaka yetu. Kashanambia kila kitu na nishajua kila kitu kilichokuwa hapa kijijini. Kakangu nataka aonekane ndipo atarudi huyu msichana hapa kijijini. Si tumeelewana? Haya, fanya twenzetu.
Mama, lakini kama mtu hataki kuondoka situmwache. Mbona mlazimishe hivyo wakati mtu ana mume wake hapa?
Na hayo ndo maamuzi yangu, hayupo wa kunipinga. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Wengai.
Hataki huyo.
Hivi nikuelewe vipi? Fanya haraka bwana. Kama hutaki si useme. Unaangalia nini huko? Twende huko.
Ah, kaondoka naye kweli? Ah. Dada, mbona anafanya hivi? Anafanyaje vitu kama hivi? Ah. Yaani muda mwingine sana kela yani. Anafanya maamuzi, yani akishaona kwamba yeye yuko sahihi ndio hilo hilo tu anafanya. Anafanyaje kama hivi lakini? Eh? Ah. Sasa angalia Sami kashaniachia haya majukumu mengine kabisa kaniachia. Eh? Haya majukumu mengine, si majukumu mapya haya ananipa mimi. Nianze kuangalia nyumbani kwangu, niangalie hapa huyu ndio. Huyu jamaa huyu akifika hapa huyu mkwe wangu inakuwaje sasa? Haya inakuwaje? Kaniachia huyu mtu mimi nifanyeje? Namwambiaje mimi mtu wa watu? Namwambiaje? Namjibu nini mimi huyu akirudi? Namjibu nini? Tatizo mimi la kumjibu sina. Ah. Mbona ananitafutia matatizo lakini? Ah. Dada, unafeli wapi dadangu? Unafeli wapi? Ah. Sasa haya, kaniachia huyu naolewa mia. Huyu jamaa akirudi mimi namjibu nini? Ah. Ah.
Gani? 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 Gani?
Nzuri. Karibu. Sasa imekuwa vizuri umekuja. Angalau upate kunisaidia huu mzigo niliokuwa nao.
Ah, baba unasema nini? Mbona umeanza kunitisha?
Kama ingekuwa kuna mtu ambaye naweza nikaenda kumtulia nikampa, basi ningekuwa nishafanya hivyo.
Unajua sijakuelewa.
Na maanisha ile familia kule nyumbani unakokaa hawapo wote, wameondoka.
Wameenda hapa.
Wameenda mjini.
Wameenda mjini, wanarudi au mbona sikuelewi?
Yaani mimi nazungumza wewe unacheka, unaona kama vile mimi ninatania hivi. Na nakwambia hivi, kule nyumbani hawapo. Nganya na shangazi yake wameondoka wote. Nyinyi ndo sababu ya kaka yake kupotea. Na hilo ni kweli, lakini nimejaribu kupapatua angalau basi yule mtoto amwache, lakini kaondoka naye. Nimemwambia labda nikae naye mimi, pia kakataa.
Unajua unavyosema umenipigania hapo ndo sikuelewi kabisa kwa kusema kweli. Ameondoka. Hebu nipe mfano ameondokaje? Kwa ajili kule nilikotoka Nimekuja hapa kwa ajili ya hilo, kule nyumbani sijawakuta, hawapo. Ukiniambia umelipigania wameenda mjini, ndo unanivuruga. Si eti nacheka, ila najaribu kulitafakari. Ukiniambia kwamba Nganya shangazi wake sijui ameenda mjini, ndo sikuelewi. Unanichanganya, ndo maana sikuelewi. Usinione tu nacheka.
Sikiliza, wewe ni mwanamume. Unapokuwa mwanamume inabidi mengine upambane nayo, na ndo kama haya yanavyotokea. Sasa ukiwa na roho nyepesi na ukicheki mwanamume unakuwa unafeli. Hebu jifikirie, mimi mwenyewe nimeambiwa tu, lakini nimejitahidi kupapatua nini nifanye, nimejaribu lakini ndo nimeshindwa.
Ah.
Kaka dada akachukua uamuzi, katumia nafasi yake.
Yaani hii familia tangu nije ninagombana nayo. Huyu mwanamke alivyokuja ile siku tulikuwa kwenye kikao, sijui kaleta wazo tufunge nikaa, hayo yote sasa anaondokaje nayo? Tangu nije. Na alivyoingia hapa kijijini hapa mimi niliona kama kulikuwa na kimvuli fulani hivi, sijamuelewa. Hajanijua jina, hajaniuliza nimetoka wapi, hajaniuliza kwa nini nimekuja hapa. Kaniparamia moja kwa moja. Ndo kaamua tu nimeondoka pale, nimeenda zangu kule chini kwenye ng'ombe za huyo babu mwenyewe. Nashughulika hapa, nimeacha mambo yangu kule mjini. Nimekuja kuhalalisha vitu. Yaani familia nzima inanizonga.
Lakini tuvumilie, we nenda na wewe, mimi nitakaa nitapangalia pale nyumbani. Atakaporudi kaka nitakupigia simu utarudi.
Haiwezekani hiyo. Na nakwambia hivi, sikiliza. Mke wangu atarudi na atarudi hapa hapa. Acha nikwambie, kule nakotoka tuna msemo, tosodomia msodomi ngo msodomi tana kusodomia. Najua manake.
Yaani nilikuwa naona labda huyu ana akili, kumbe nalo pumba kabisa hii. Yaani mimi nahangaika kumsaidia kule na papatua kwa ajili yake, alafu sasa hivi anaanza kunilaumu. Hivi kitu mingine kweli kumbe haina akili eh? Alafu dada, haya yote ndo kayataka yeye. Mimi nazalilika kama hivi nasemwa na wakwe zangu mimi. Mkwe ananifokea. Yaani hapa inazidi kunichanganya.
Mbona
Nganya we, nganya we.
Oya. Cheki mshikaji wangu. Vipi? Samahani nikuulize bwana. Eh bana, najua ni kicheko mshikaji wako bwana.
Hebu nipe taarifa za Kicheko, maana nimetoka huku kwake sijamkuta.
Taarifa za Kicheko sina.
Sasa mshikaji wangu mimi nakuzingua na lipi?
Si ndo sina? Nishakwambia sina.
Yaani mimi nakuuliza kuhusu Kicheko kwa sababu najua wewe na Kicheko ni mtu na mshikaji wake.
Sikiliza mzee. Nina mazonge yangu. Vitu vinanisumbua kichwani hapa. Nishakwambia sijui. Nishakwambia sijui.
Sasa mshikaji wangu, mazonge ni ya kwako wewe, lakini hili nimekuuliza mimi, wewe si unijibu tu kwa vizuri. Kama unamjua taarifa zake nipe, na kama uzielewi wewe si niambie tu huzielewi. Sasa unaniambia mimi mazonge yako mimi yananisaidia nini kwangu?
Kicheko namfahamu, namjua, ila alipo sijui. Nishakujibu. Okay?
Acha vipi? Alafu huyu sio nilomuozesha yule Nganya yule. Naona dadangu unatoka saizi wapi tena?
Naenda tu kule nikatembee tembee.
Ah. Dah bana, mimi nimetoka hapo kwa yule kijana Kicheko yule. Unajua yule ana pikipiki yangu. Basi naona pikipiki imekuwa kama mtihani sana yani kiukweli.
Yaani nyie watoto nyie, yaani nyie watoto nyie, hivi mna akili kweli nyie watoto? Mnatoka wapi saizi?
Saluni.
Yaani kiurahisi tu naongea saluni. Mwanangu, hivi una akili wewe? Ina maana sasa wewe kigagulo, maana unataka untie mtoto huyu mjini. Ushaenda na kumsukisha hayo marasta yako hayo, awe kama wewe, maana tayari mmeshafanana mabobu male. Kasoro yeye hajavaa hiyo suruali tu.
Mama, hata salamu hatujakusalimia bado, ushaanza kutuwakia. Tumekuta foleni saluni, tungefanya nini sasa?
Nisikilize.
Watu wengi imebidi tusubiri, alafu ukizingatia mimi tunasuka wawili. Ningemwacha mwenzangu kule saluni pekee yake, unajua ni mgeni hapa mjini.
Haya, na wewe umepelekwa kama ng'ombe tu, twezetu tukasuke na wewe ukanunuliwa rasta ukajiona ndo tayari ushaingia mjini. Haya, hapo najiona umependeza.
Shangazi, hivi unapenda kila siku mimi nakaa kama mbibi hapa nyumbani. Nimeona na mimi nikasuke basi. Angalau hata nipate yani kuonekana na mimi niwe angalau basi nipendeze. Shangazi, mimi nimeona nimependeza, bado unaniona tu sifai tena.
Ni marufuku. Mwache huyu mshenzi mmoja huyu alokuwa akashindikana huyu. Na huyu dawa yake moja tu. Nitavizia yuko kitandani kalala, namfunga kamba, alafu kisha namfunga kamba na mnyoa zote nywele hizo kichwani, tena namnyoa upara. Na kama huamini utakuja kunambia. Sasa na wewe ukubali masharti yangu, utakapofumua hizo nywele, kama hutaki kunyolewa na mie, utakapofumua hizo nywele nakwambia ni nywele zako hizi tatu au hizi mbili. Tumeelewana?
Shangazi, lakini Sijamaanisha kwamba nikienda kusuka huko ndio nitakuwa nimeharibikiwa. Nimeenda kusuka tu kwa sababu ya kukuza nywele zangu.
Lakini mama, kwani kakosea kitu gani? Sikasuka tu vizuri kapendeza jamani. Au kusuka dhambi siku hizi jamani? Na sisi hatukai kwa amani hasa.
Endeleeni, endeleeni watoto wazuri. Haya, ongeni. Haya, ndani na hili koba lenu. Ndani, ndani nasema washenzi wakubwa nyinyi. Chukua na wewe hilo. Muone hivi.
Yaani mama, yaani unarudi nyumbani hamna hata amani. Unafikia matusi. Yaani mama muda mwingine sometimes unakuwa
Wewe mtoto, wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Unanitafuta sio?
mama sio kutafuta kila siku kelele. Sometimes mama nao upunguze. Jamani, unaumwa lakini bado uliziki kila siku mama kelele, kelele, kelele.
Hivi.
Haya kusuka kuna kosa gani jamani hapo?
Wewe unaona umesuka nywele nzuri?
Mama hata kama mama kila siku twende kilioni za kazi gani sasa?
Unaona umesuka nywele nzuri? Wewe nisikilize wewe mtoto. Unataka kujibishana na mie sio? Nakuuliza, unataka kujibishana na mie? Uonekane wewe ndio una mdomo sana kuliko mwenzio, si ndio? Unataka kunitawala? Ngoja ni
Wengani? Maana wewe sikujui. Haya. Mwenzetu unaenda wapi?
Unajua kama nimechoka sana mdogo wangu. Nimechoka. Nimechoka sana kiukweli. Kwa sababu nyumbani kwa baba, baba kweli alikuwa na kelele, lakini hakuwa na kelele, nilikuwa namkosea mimi mwenyewe. Shangazi hapa tukitoka kelele, tukirudi kelele, upike hiki kelele, umoko basi kelele. Kwa nini? Nimechoka sana.
Dangu naomba unisikilize. Nisikilize tena uweke akilini mwako kabisa haya ninayokuambia. Huyu ni mama yangu mimi na wewe ni shangazi yako. Haujamzoea tu bado. Mama yangu ndo alivyo. Utamkosea hata kama japo hujamkosea lakini ataongea ataongea we. Mwisho wa siku atanyamaza, maisha mengine yataendelea. Kwani wewe ndo unaanza kufokewa leo? Umeishi naye kijijini muda wote ule, haujamzoea bado? Mama yangu ndo alivyo, mzoee, mchukulie poa, mpotezee, maisha mengine yaendelee. Ukikaa unamfikiria mama yangu atakuuguza kichwa. Huwa haishi maneno na hana lolote zaidi, ukali wake ni wa mdomoni tu. Umeona mwenyewe kule kanifokea wewe, si nitakupiga, umeona kanipiga hata kidogo. Wewe kikubwa akiongea usijibizane naye, achana naye. Mimi yule nishamzoea ndo alivyo. Kwa hiyo mwache kama alivyo. Hamna yani muangalie tu afu potezea maisha mengine yaendelee.
Ehe, nakwambieni hivi, bunge lenu life. Naombeni hilo bunge life. Si tumeelewana? Nyie bado mnanitafuta nyie, munanitafuta sio eh? Eti mnanitafuta? Sasa subirini. Naombeni muingie ndani haraka sana. Haraka hivyo. Sasa hivi nataka muingie ndani. Nasema sasa hivi mrudi ndani. Mnanielewa lakini? Mnanielewa?
Sawa mama, tumekuelewa.
Ala.
Unaona sasa? Humu ndani hapa tulii, ndio hicho nilichokuwa nakizungumza mimi. Nataka kutuliza akili yangu saa ngapi sasa?
Petu ndani bwana, achana na huyo. Ataongea leo atanyamaza. Kwanza anaongea mchana, asubuhi analala, maisha mengine yanaendelea, unaonaje? Asikupe pressure yule. Ndio ushaambiwa shangazi ni baba, ndio babako yule wa pili. Achana naye twende. Mjomba akikufokea huwa umjibu, si ndio? Au unaondoka nyumbani, si hamna? Fanya kama unapokewa na babako yani.
Nganya eh, nganya eh, nganya eh. Ungekuwa mvumilivu mama, yote asingetokea. Kumdharau baba yako na kufanya vitu ukathamini wengine. Nganya mbio za sakafuni huishia ukingoni, wahenga walisema mtoto akilia wembe bokonyo simkate mkono. Nganya